Kibibi, tumpeleke kwenye kochi tuzungumze.
Msichana usiyekuwa na shukurani akae kwenye kochi la nani, Dave?
Mama Angel.
Nyamaza wewe. Leo na mwisho leo kunitajia mtoto wangu kwenye huo mdomo wako mchafu. Monica, vitu vyako viko tayari. Nenda akakusanye kila kilicho cha kwako. Utoke humu ndani. Si ulitaka kwenda kwenu?
Please Mama Angel.
Nyamaza! Mshenzi mkubwa wewe. Msichana huna fadhila wewe. Eh? Hivi wewe ni wa kumwacha mtoto wangu mwituni huko aliwe na wanyama alafu wewe unakimbia? Eh? Si ulitaka kwenda kwenu na kuuliza?
Mama Angel, kweli nimekosea kuambia nataka niende nyumbani, lakini naomba unisamehe.
Mimi nikusamehe. Eh? Nikusamehe mimi.
Amini kilichotokea baada ya simu yangu kupotea Mama Angel ni balaa tupu. Mimi siwezi kumwacha Angel kwenye balaa kikamkuta chochote.
Monica, hata ukaongea vipi, ujue unatwanga maji kwenye kinu. Devi, hebu nitolee takataka nje bwana.
Kibibi, nisikilize. Hakuna ambacho unachokizungumza mimi sikijui. Mpe nafasi ajieleze. Kama hujajiridhisha utafanya maamuzi yako mengine.
Ajieleze nini Dave? Huyu msichana nimemwekea mpaka msaidizi, sikukuwekea wewe mtu wa kukulinda.
Mama Angel, please.
Hebu inuka kwanza.
Wewe inuke, utaletea kila kitu hapo hapo chini. Aende wapi?
Kibibi, come on. Hebu mtazame, mtu mwenyewe ameshachoka kiasi hichi, ana majeraha kila
Sikiliza wewe Dave, unaongea sana. Wewe jielezee, ukimaliza uondoke. Sina muda. Yaani ni bora ningechukua wale Wasamaria wema wakaja wakakaa humu ndani na sio hiki karagosi.
Madam, haki ya Mungu wazee ni waongo. Yaani wazee ndio wamenifanya mie vyote hivi.